Watu wangu, habari zenu? Mi niko mzima, nashukuru Mungu. Guys, watu fan wa Pasta Show, nadhani tulikuwa tumengoja ukweli na ukweli ishajulikana, si ndio? Ukweli ishajulikana na mmeona Stephy amekuwa akitutia, amekuwa akifanya mpaka roho zinaumia. Mbona wanatesa huyu mtoto wa watu, sijui nini? Mbona kila wakati wanamdanganyia hii, hii ikikuja wanasema hii, hii ikikuja wanasema hii, lakini kumbe imefika mahali ni ukweli. Walikuwa kwa Airbnb. Kumbe walikuwa kwa Airbnb. Stephy mtoto wetu, yaani sisi tumekaa tu hapo tunakuwa tuna huruma ingawa watu wako na roho ya huruma kia Mungu kai. Yaani umekaa tu hapo unahurumia tu mtoto wa mtu, unaona tu mtoto wa mtu ni innocent. Mbona mnafanya hivi Stephy? Stephy ni innocent, hata hajai ako vile alitoka kwa Kelly akaenda kwa Frank. Sasa amekaa tu ni innocent, mtoto wa watu, mtoto wa watu mzuri, mtoto wa watu mdogo, mtoto wa watu ni innocent, mtoto wa watu ni mpole. Wapi? Ebu kumbe Stephy ulikuwa Airbnb. Leo ndio nimeona hiyo video. Guys, kama wewe ulikuwa mmoja wangu ama mmoja wa watu wenye tulikuwa tunasema mnasumbua Stephy bure, oh mbona mna, alafu Mama Frank naye akawa alikuwa amechukulia hiyo story serious kabisa. Alikuwa amechukulia hiyo story serious. Oh, wachana na Stephy, Stephy mara Airbnb, mara anataka kurudi kwa Kelly, mara nini. Stephy mahali penye imefika, rudi tu kwa bwanako, ukae kwa boma yako, ulee watoto wako. Sasa penye imefika kuna jina utaitwa, kuna jina utaitwa. Sababu ukisha wacha mume wako wa kwanza, umeenda kwa wa pili, bado unataka kumwacha uende kwa watatu. Hapo kuna jina utaitwa. Kitu yenye utafanya mzuri, rudia watoto wako, rudia Kelly na ukae kwa nyumba yako ulee watoto. Sababu hapo mahali hapo nimeona hiyo picha, hata mimi nilikuwa narudia tu, mbona watu wengine huwa wanajiwekea tu maneno kwa mdomo, mara umeenda mahali fulani, mara wapi, kumbe amekuwa Airbnb mpaka hata umpige picha. Mi nafikiria huyu mwanaume ni wa kukuja tu kujihangaisha hangaisha hapa na kuongea, kumbe anajua chenye anafanya. Oh my Lord Jesus.